Mataifa makubwa hupenda kuweka military base katika nchi mbalimbali. Je, kwa nini hufanya hivi? Silaha kubwa ambayo mataifa makubwa yanajivunia ni kuweka military base katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Najua unajiuliza kuhusu hili neno military base. Ngoja nikufahamishe kidogo. Military base ni umiliki wa vifaa vya kijeshi, mitambo, majeshi na kadhalika, ambavyo vinawekwa katika mataifa mbalimbali na nchi zenye utajiri na ushawishi mkubwa duniani kwa lengo la kujiimarisha kiulinzi. Marekani anaongoza kwa kuwa na military base nyingi zaidi duniani. So far ameweka takriban base za kijeshi kwenye nchi karibia 80. Imagine, jamaa ana tamaa kiasi gani? Hili halijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia. Uingereza wamewahi kuitawala dunia, lakini hawakuwahi kuwa na jeshi kubwa ambalo limeweka base kiasi hiki. Walikuwa wanatumia pesa na baadhi ya vifaa kama ngao na si kupeleka majeshi kama wanavyofanya Marekani. Marekani huwa ana take advantage kwa kutumia mwanya wa magaidi kupeleka base sehemu husika. Hii imejidhihirisha katika miaka 20 iliyopita, kwani wametumia takribani dola za Kimarekani bilioni 100 sawa na shilingi trilioni 22 kujenga base mpya za kijeshi kwenye nchi za Iraq na Afghanistan. Cha ajabu ni kwamba uwepo wa hizi military base ni hatari sana kwa uhai wa maliasili na mazingira yote kwa ujumla. Lakini UN wako kimya wala hawakemei lolote. Ukisikia UN ndo US wenyewe, lakini usimwambie mtu. Lakini je, uwepo wa hizi military base una maana gani kwa Marekani? Uwepo wa hizi base umemfanya Marekani awe na kiburi haswa, kwani vita vingi na uvamizi ambao umetokea na kufanyika na Marekani ulisababishwa na uwepo wa hizi base karibu na mahasimu wao. Utakumbuka wahanga ambao walipigwa vibaya sana na Marekani, Afghanistan, Iraq, Libya, Yemen, Somalia na kuendelea. Nadhani sasa utakuwa umeanza kunipata kwa nini Putin anakuwa mkali sana kuhusu Ukraine kujiunga na NATO. Ikumbukwe Marekani amesaini joint military contract na NATO, hivyo ana majeshi yake ambayo yanashirikiana na Umoja wa Ulaya kupitia NATO. Cha ajabu na kushangaza, mshirika huyu ambaye ni mwalikwa tu ndo anaongoza kwa kupeleka wanajeshi wengi kwenye NATO kuliko wahusika wenyewe. US have sent 1.5 million military soldiers compared to other nations. Moja kati ya military base kubwa sana ambayo Marekani imewagharimu pesa nyingi ni ile ya pale Saudi Arabia. Unajua kwa nini? Nacheka kama mazuri, lakini wacha nikujuze. Saudi Arabia ndo nchi ya kwanza duniani kwa uzalishaji wa mafuta. Unadhani Marekani ataweka military base bure bure pale? La hasha, hata siku moja hawezi kufanya huo ujinga. Wanaharakati wa Saudi Arabia walipiga sana kelele, kwani kuna baadhi ya mabomba ya mafuta yanapeleka mafuta moja kwa moja hadi Marekani toka Saudi Arabia. Ndio maana jamaa wana akiba kubwa mno ya mafuta, oil reserve. Unajua madhara ambayo huwa yanajitokeza kupitia hizi military base? Ni swali utajiuliza. Mwishowe, mwandishi wa habari nguli kabisa wa Saudia Jamal Khashoggi aliuawa kinyama sana miaka 3 iliyopita kuhusu kufuatilia maslahi ya taifa lao. Kuna madhara na hasara kubwa sana Marekani wamezisababisha na kuileta dunia katika hofu kubwa mno, lakini Umoja wa Mataifa upo kimya tu. Tangu mwaka 1980, US military base ambazo zipo Mashariki ya Kati zimetumika kushawishi vita mara 25 kwa mataifa takriban 15 yanayopatikana katika ukanda ule. Huku Afrika sasa ndo usiseme kabisa, jamaa wana base kwenye nchi takriban 46. Nadhani wanajiandaa kumalizia kuweka base zao kwenye kila nchi ili bara lote liwe na base zao, maana zimebaki nchi 9 tu wamalize bara lote la Afrika. Haya yote yanatokea kwa sababu ya kuvunjika kwa USSR na Warsaw Pact. Kuvunjika kwao ni moja sababu ambazo zimeifanya Marekani kuzidi kuwa na base nyingi sana za kijeshi ulimwenguni. Je, unajua ni kwa nini? Matajiri wakubwa wa Russia wenye ushawishi kisiasa na uchumi, maoligarch, Wananyang'anywa na kuzuiwa mali zao katika mataifa mengine. Hili tumelishuhudia kwa baadhi ya matajiri wa Russia wakinyimwa access za umiliki katika mataifa ambayo wamewekeza. Mfano mkubwa ni tajiri na mmiliki wa klabu ya Chelsea, Roman Abramovich, ambaye kwa sasa anaipiga bei klabu hiyo kisa tu mshikaji wa kutupwa na Putin. Moja kati ya vikwazo dume ni kuzuia nchi ya Russia kuwa na access ya kutumia foreign reserve yao kwa ajili ya kustabilize uchumi. Ikumbukwe Russia wana akiba ya dhahabu pamoja na foreign reserve ya takriban dola bilioni 650. Ukisikia National Reserve, hii huwa inafanya kazi kwa namna mbili tofauti. Moja, inafanya kazi ya kuboost uchumi kwa kuongeza mzunguko wa fedha pale unapokuwa chini, they act. Hivyo ukubwa wa National Reserve utaisaidia Russia kufanya recovery ya uchumi wao kwa haraka. Mbili, umiliki wa National Reserve utaisaidia Russia kurudi kwenye uchumi wao kwa kufanya exchange ya reserve yao kwa kuuza baadhi ya akiba zao zilizopo ni terms of dollar, euro au pounds, na mwishowe pesa ya Kirusi itaongezeka thamani. Kibaya zaidi ni kwamba hizi njia zote mbili haziwezi kufanikiwa kwa sasa, kwa maana hizi pesa zote zimezuiliwa kutumika. Labda aende kuuza reserve ya dhahabu ambayo ipo kwenye Central Bank ambazo atazitumia kama cash na kuanza kufanya conversation kwa baadhi ya currency ambazo atakuwa free kuzitumia. Wakati vikwazo vinawekwa, tukumbuke kwamba Umoja wa Ulaya unaitegemea Russia kwa asilimia 40 ya upatikanaji wa mafuta pamoja na gesi asilia. Hivyo kutafuta mbadala wa Russia kwa sasa si rahisi kama wengi wanavyofikiria, itachukua muda sana. Ndio maana jamaa wanataka maridhiano. Kampuni ya mafuta ya Shell wamesitisha kufanya manunuzi ya mafuta na gesi kutoka Russia, huku wakifunga vituo vyao 500 vya kutolea huduma nchini Russia. Hii itawaathiri wafanyakazi takriban 500 ambao wanafanya kazi katika kampuni hii nchini Russia. Thamani ya mkataba huu ulikuwa ni wa kununua mafuta na ulikuwa ni wa pesa nyingi sana, almost dola za Kimarekani milioni 400. Shell waliingia pia mkataba na kampuni kubwa ya Gazprom ya Russia ambayo ndo wazalishaji namba moja wa gesi asilia duniani, lakini so far wanafanya mpango wa kuvunja partnership yao. Bado Russia anapitia magumu mengi katika hii vita, lakini Putin anaendelea kupiga mahesabu yake na kuamini katika kile alichokipanga. Vikwazo kwa Russia vimeleta madhara yafuatayo kwa Ulaya na dunia kwa ujumla. Moja, mpaka sasa gharama za mafuta zimepanda maradufu. Mbili, gharama ya ununuzi wa gesi asilia imepanda kwa almost asilimia 60 katika nchi za Ulaya. Tatu, kusitishwa kwa usambazaji wa hydrocarbon imekuwa shida kubwa sana katika nchi ya Ujerumani. Nne, Russia walisaini mkataba wa kutengeneza bomba la mafuta na gesi asilia kwenda Ujerumani, lakini mkataba umesitishwa. Putin amewashika pabaya sana, ndo maana kwake yeye ni heri aendelee kukomaa na kumzuia Ukraine kuungana na Umoja wa Ulaya. Anajua siku si nyingi watakaa mezani na kufikia makubaliano, maana hali ni mbaya kwa nchi za Ulaya kwenye upatikanaji wa huduma muhimu kutoka Russia. Wakati hali ikiendelea kuwa mbaya kwa uchumi wa Russia, vikwazo navyo vinazidi kuongezwa kila kukicha. Makampuni mbalimbali yenye asili ya Marekani na sehemu tofauti za bara la Ulaya wanafunga ofisi zao na kusitisha kutoa huduma nchini Russia. Baadhi ya makampuni makubwa ya kimataifa yenye ushawishi wa kutengeneza faida kubwa ambayo yamefunga na kusitisha huduma zao nchini Russia ni pamoja na IKEA, kampuni kubwa na maarufu barani Ulaya ya kutengeneza furniture kutoka nchini Sweden. 2, Spotify, kampuni maarufu yenye ushawishi na wafuasi wengi inayohusika na usambazaji wa muziki kutoka Sweden. 3, Disney, kampuni ya muda mrefu inayojihusisha na masuala ya entertainment kutoka Marekani. 4, Expedia, kampuni kongwe ya kukatisha tiketi kwa njia ya mtandao kutoka Marekani. 5, Adidas, kampuni dume na maarufu mno duniani inayofanya utengenezaji na usambazaji wa vifaa vya michezo kutoka Ujerumani. 6, General Motors, kampuni ya kutengeneza magari kutoka Marekani. 7, Volvo, kampuni ya kutengeneza magari kutoka Sweden. 8, Apple, kampuni kutoka Marekani inayofanya biashara ya kuuza vifaa vya kielektronic, software na huduma za kimtandao. 9, Equinor, kampuni ya Norway inayohusika na uzalishaji wa umeme, walisaini mkataba wa dola bilioni 1.2. 10, Visa and Mastercards. Hizi ni kampuni mbili maarufu sana za Kimarekani ambazo zinatoa huduma za kifedha Katika biashara mbalimbali kwa mifumo ya kielektronic without a physical cash and check. Orodha ni kubwa sana, lakini hii ndio picha halisi ambayo kwa sasa mwanaume Putin anaipitia. Unadhani haya yanatokea kwa makusudi? La hasha, ni sehemu ya mchezo ambayo Putin alijua yatakuja kutokea tu. Mwisho. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.